Sasa sikiliza, hii nguvu ambayo iko juu ya yote, ambayo hii inanipa raha, ndio ambayo wakati naokoka natoka kwenye uchawi wa babu zangu. Baba yangu alikuwa mganga wa kienyeji, ni marehemu. Babu yangu alikuwa mganga wa kienyeji, naye ni marehemu. Ni miongoni mwa machifu wakubwa waliokuwa machifu kwenye ule mji. Namshukuru Mungu, ninapozungumza hii nguvu ndio iliyonikuta mimi ikanibadilisha, na nikasema ikiweza kunilinda na mizimu ya babu zangu, hii ndio nguvu ninayohitaji. Ikiweza kupita uchawi wa babu zangu, hii ndio nguvu ninayohitaji. Wakati niko kwenye hali ile mbaya, na baba ananiandaa na mimi kuchukua vile vimkoba, na wakati babu naye ananifundisha kazi, nataka nikwambie, nikakutana na nguvu ya shujaa mmoja, hii ambayo naihubiri jioni ya leo, hii ambayo haishindwi na chochote, hii ambayo ina uwezo juu ya yote, hii ambayo ina uwezo wa kubadilisha, hii ambayo ina uwezo wa kukutransform ukawa kiumbe kipya, ya kale yakaondoka, historia yako ikabadilika, historia yako ikabadilika, historia yako ikabadilika, historia yako inaenda kubadilika, historia yako inaenda kubadilika, maana ipo nguvu ambayo itaenda kukubadilisha. Ukienda kwenye ukoo wa kina Mbukwa pale Mbozi pale, watakwambia habari hizi, watakwambia habari hizi, maana wale watu ni Mungu ameingilia kati, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ongeza makofi kwa Mungu, ongeza makofi kwa Yesu. Wengine tungekuwa marehemu mpaka sasa, lakini Yesu ile nguvu yake, sasa tuko hai, tunamhubiri, tunatangaza. Tulikuwa tuwe wafu, tusahaulike duniani, maana kafara zilitakiwa zitolewe, lakini tulipokutana na nguvu iliyo ndani ya neno la Mungu ikatuchukua. Na naomba nikwambie kitu sasa kabla sijaendelea mbele kidogo. Hii nguvu kisha ingia ndani yako, yani hakuna nguvu ambayo itakuwa inashindana na hiyo nguvu ya